Now, a section of the Maa community elders have called on the community to embrace a formal education as a key pillar for sustainable development. The elders noted that high levels of illiteracy in Kajiado County continue to marginalize the pastoralist community, limiting their participation in national leadership and equitable access to public resources. Speaking during the graduation ceremony at the Kingdom Life University, several Maa elders were awarded honorary degrees in recognition of their selfless service to humanity and contribution to community development. Now, during the ceremony, the late John Keen was posthumously conferred with an honorary doctorate for the lasting legacy he left as a distinguished statesman, freedom fighter, and defender of the Maa community. The elders further urged political leaders to prioritize education, saying informed leadership is essential for holistic development and effective representation of the people.
Tunahitaji kwamba masomo iwe msingi bora na iwe kielelezo mzuri, sababu tunaona kama mzee wetu John Keen amekumbukwa na university hii kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu amekuwa kielelezo kama Masai, amekuwa kielelezo kwa masomo, na watu wakisoma corruption inaisha katika nchi, na watu wakisoma maendeleo itazidi katika nchi.
Tunawahisi muangalie mfano kwamba unaweza fanya kazi yako na mwishowe watu wenyewe, raia wenyewe, watu ambayo wako nchini waone ile kazi mzuri unayo na wakukumbuke na wakufaidishe. Kwa jamii ya Maa tumeona kwamba wazee wamepata madigrii, vijana wamepata madigrii. Hapa tumekuja Kingdom Life, tumeona leo mzee akapata master's degree. Inaonekana kwamba hautachelewa, hata kama hujaenda shule ile ya kwanza ya chekechea, unaweza anza kukua mkubwa. Na masomo siku hizi ndio simba ambayo kila mtu anatakiwa.
Nikiwa nasimamia Maa Museum of Heritage, inakuwa not just a repository of artifacts, but it's a center of development, it's a center of policy, it's a center of research, na ni mahali ambapo tunazungumza, tunashika serikali mkono, tukiwaambia utafiti huu inatupeleka hapa.